Wazee wa kijiji cha Kwamsisi wilayani Handeni mkoani Tanga wamezuia ujenzi wa barabara ya lami ya Afrika Mashariki inayopita katika kijiji hicho mpaka watakapopatiwa shilingi milioni 15 kwa madai wanataka kutambikia barabara hiyo kabla ujenzi haujaanza. Barabara hiyo ambayo inatokea jijini Tanga kupitia Pangani na kuingia kijijini hapo imelazimika kusimama kufuatia madai ya wazee hao ambao wanadai nia yao ni njema. Wakizungumza na mkuu wa wilaya Handeni Bi Sideli Nchembe kujadili suala hilo ambalo limesababisha mkandarasi kusimamisha ujenzi huo, wazee hao walikuwa na haya ya kusema.
Kupata barabara hii Afrika Mashariki, sisi kwetu tunaona ni neema, lakini vile vile neema ina hasara zake. Maji pale yanaweza kukauka, alafu sasa sisi tutakunywa wapi? Tunataka tuzungumze na mizimu tena. Basi ndugu mkuu wa wilaya, pale kuna matambiko mara hizi tunataka tutambike kwanza mara hivi sasa hivi kabla hamjagusa hata mti. Baadaye ishafanya barabara sasa imeisha, wanakuja wazee sasa wana bari.
Sakata hilo limepokelewa tofauti na wananchi wa kijiji hicho ambao wengi ni wakulima wa zao la mhogo na mara nyingi wanashindwa kusafirisha mazao yao kwa ubovu wa barabara, ambao wamelaani vikali kauli za wazee wao. Naye mkuu wa wilaya hiyo ametoa muda wa siku 3 kwa wanakijiji hao kukubaliana, kwani wakandarasi wapo tayari kulipa fidia hiyo, na amewataka wakandarasi hao kuhakikisha kuwa ujenzi huo hautaathiri vyanzo vya maji kijijini hapo.
Kwenye ule mwongozo ambao umeletwa na TANROADS, ule mwongozo ambao mimi mkuu wa wilaya na saini ili hela itoke, maana wanasaini wote, wa mwisho ni mkuu wa wilaya. Walipofika kwenye tambiko wakasema, mkuu wa wilaya, hebu rudini tena mkakague. Tumefanya kazi nchi nzima, hatujawahi kuona milioni 21,900,000 kwa ajili tu ya tambiko. Nikasema leo nije niwaombe wazee wa Kwamsisi, punguzeni.
Tumepunguza kila kitu ili kwamba barabara ifanyike. Tulikubaliana kwenye kikao kwamba iwe milioni 15 ni full vitu vyote. Ya hiyo tambiko ya kwanza watambikia kwamba wafanye kazi vizuri, baadaye kupoza ile miti itakayofanywa kukatwa.
Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School, quality education is the ultimate investment.